Bwana Yesu asifiwe, wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bila kukawia, somo yetu ya leo tutaikuta katika kitabu ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 hadi 23. Mathayo mtakatifu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 23. Kichwa ya neno inasema jicho kamili. Kichwa ya neno inasema jicho kamili. Wapendwa, neno la Mungu linahubiriwa popote dunia nzima. Neno la Mungu linahubiriwa sehemu yoyote ile, neno la Mungu linahubiriwa na itabaki kuwa ukweli. Na neno la Mungu hata lihubiriwe mara 1000 litabaki kuwa neno la Mungu, litabaki kuwa na nguvu. Haijamaanishi wamehubiri, huyu mhubiri amehubiri jana, huyu mwingine akahubiri leo, ama mwezi iliyopita, ama kila siku, itabaki kuwa neno la Mungu na itabaki kuwa na nguvu. Na lengo lake tu na kusudi kubwa ni kuacha uovu, ni kuja kukwambia mpendwa, uache njia zako ziovu, uache kutegemea wabwana wawili, kwa kuwa huwezi ukatumikia wa Mungu wawili, haiwezekani. Kama imaanishe uko kwa shetani ama uko kwa Mungu. Ukikuwa kwa Mungu, jitoe kwa Mungu katika roho yako na akili yako na mwili wako yote uitoe kwa Mungu. Ndio sababu neno la Mungu litabaki kubaki kuwa neno la Mungu na litabaki kuwa na nguvu milele, hata popote pale wanapolihubiri, hata ilihubiriwa namna gani, ya muhimu tu ikuwe neno la Mungu la kweli, na itabaki kuwa na nguvu, itabaki kuwa na nguvu milele. Ubaya ni kwamba mioyo ya wanadamu ni migumu kupokea. Ndio ubaya. Wanadamu wana mioyo migumu sana kupokea neno la Mungu, ila kupokea mambo ya upuuzi, mambo ya kuwapoteza, ya kuangamiza ni wepesi, ila kupokea neno la Mungu ni wagumu sana kupokea. Ndio ubaya ya watu wa Mungu. Wanaweza kafurahia waikale masaa mengi wakisikiliza tu mambo yenye isiyokuwa na faida kwenye maisha yao ya kiroho, lakini kusikiliza mahubiri ama kusikiliza neno la Mungu ama nyimbo za Mungu ni ngumu sana kwao. Wana masikio lakini hawasikie. Ndio ubaya watumishi na watu wa Mungu siku hizi wanaoitwa Wakristo. Wakristo ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, anayefuata mapenzi ya Mungu. Yote unayoyasikia, yote unayoyafanya yamtukuze Mungu. Hata unayoyaona, unayoyawasha, unaotizama kila siku yamtukuze Mungu. Ona sawa Kristo wa siku ya leo wamefungwa na dunia kweli, hawajue wako wapi na hawajue hiyo jina Ukristo ina maana gani, ama ina thamani gani, ama ina uzito gani kwenye maisha yao, hawaijue. Wanakamata neno la jina la Kristo kama vile jina moja yenye ya kudharauliwa majina zote za duniani. Wakristo wenzangu wapendwa katika Kristo, hii jina ya Kristo hii tuikamate na thamani na uzito, na tutaona gisi itakuwa ya thamani kwenye maisha yetu, na tutaona gisi itafanya vitu vya thamani kwenye maisha yetu. Tuache kuwatazama vitu vitakavyotupoteza, vitakavyotupeleka kwenye ubatili na kwenye umangamizi. Tunaikaa muda mwingi sana tukitazama vitu vitakayotuangamiza. Utaona mtu wa Mungu iko pale kwa kuangalia watu wanaotukanana, kwa kuangalia watu wanaofanya uzinifu, maana wanaangalia mapicha za ngono, wanaangalia mapicha za kichawi kichawi, wanaangalia mapicha za wafumu, wanaangalia miziki za kidunia na mambo mengi ya kukamata muda kusoma maandiko, kuangalia, kuwasha neno la Mungu, kuangalia wahubiri wanavyohubiri neno la Mungu iko pale, lakini hawajali. Lakini hao macho yao tu ni kuona vitu vya dunia, tamaa ya dunia, mapendezo ya dunia, vitu vya hivi vya kuharibika tu. Hivi vitu vya kuharibika vyenye havina thamani, vya muda mdogo, muda kichache tu na vitapotea. Angalia vitu vitakurudisha utukufu, maana yote unayoangalia ndio yanayokuingia akilini mwako. Yoyote ile kitu chochote kile unaokiangalia usiku za mingi na masaa mengi, Njo inaokuingia kwenye akili yako na njo inakupeleka kwa mawazo yako, na njo unaanza kuyapima kuyafanya mambo ile unayoangalia. Kuna uwezo na kuna nguvu sana kwa mambo unayoangalia, watu wa Mungu. Angalia mambo itakurudisha Mungu utukufu. Washa vitu vya Mungu. Wewe ni mtu uliyemkubali Yesu, wewe ulimwamini Yesu. Kamata muda kusoma neno la Mungu. Kamata muda hata wa kuimba nyimbo za Mungu. Kamata muda hata wa kuwasha hata mafilamu za Mungu. Lakini filamu uko unaziangalia, filamu za watu wako uchi, wako wanafanya uzinifu, uko na kwenye simu zako, mambo uko nawasha kwenye simu zako ni mambo ya usharati, yani mambo yenye haimtukuze Mungu, mambo ya uchawi, ya ulevi, ya ulozi, mambo ya kuona mambo mabaya tu ndio uko nawasha. Au unawasha hata kitu kibana. Ukiwasha vile unakamata simu unapiga, uliangalia vitu leo wametuma leo, ona hivi vitu vichafu viofu. Watu wa Mungu, nakuja kuambia, angalia kitu macho yako inaowasha. Macho yako yakiwasha mazuri, macho yako, jicho yako ikiwasha mazuri, itakupeleka katika wokovu na katika njia ya uzima, na ikiwasha mabaya itakupeleka katika njia ya upotevu, kwenye maangamizi. Ona unavyoviwasha. Kuna nguvu sana kwa vitu unavyoviwasha, mtu wa Mungu. Kuna nguvu za kishetani kwa mambo unayoviwasha. Washa mambo ya Mungu ikuingie kwenye akili yako, iongoze akili yako, itawale akili yako yote, itawale roho yako yote. Washa mambo ya Mungu, washa mambo inamtukuza Mungu, washa mambo inayotukuza, inayoonyesha hao watu wamefanya mambo ya Mungu, wamedumu, wamejitoa kwa kazi ya Mungu. Itakusaidia sana ndugu yangu, itakusaidia sana mpendwa mwenzangu. Angalia mambo unayoyawasha, usikale kuangalia vitu itakupotezea muda hapa duniani. Hivi vitu vya duniani ni vitu vya muda kitambo tu, vitu vya muda kichache. Washa mambo mazuri ili akuingie na ili utende mazuri, utende mema, ufanye haki kwenye maisha yako. Ukiwasha mambo mabaya utakuwa mtu mubaya, utakuwa na matendo mabaya. Ile roho ziovu za huko nawasha zitakuingia kwenye makili yako na utakuwa utavifata hivyo vitu, mtu wa Mungu. Angalia vitu unavyowasha, mtu wa Mungu. Njoo siku ya leo tena inakuja kukumbusha ni nini jicho inachotizama, jicho yako inaona vitu gani. Ubaya ni kwamba mioyo ya wanadamu ni migumu sana. Kusoma neno la Mungu hawasomi hata limoya. Kitu kinashangaza sana, Wakristo wanakuwa watu wanaojitaka, hawamtaki tena Yesu. Yaani hawataki hata kusikia mahubiri ya Mungu, mahubiri ya Yesu, mafundisho ya Yesu hawayataki. Wanayakimbia, wanamsaliti Yesu. Walijitoa katika roho yao na kweli kwa kusema tumeacha vyote tumemfuata huyu Yesu, lakini wamemsaliti. Wao wanakuwa wasaliti, wanaanza washa mambo ya dunia, hawawashe tena mambo ya huyu Yesu, mambo ya huyu mtu aliyekubali kutuacha yote, kuacha mbingu, akakuja akadharauliwa na akatoa uhai wake kwa ajili yao. Mtu wa Mungu, ona kitu unachowasha, kitu unachowasha, nakwambia kuna uwezo na kuna nguvu kwa mambo unayoyawasha. Angalia peke yako tu na ikalo tafakari mambo uliyoyawasha, ona gisi ina impact, ona gisi inao madhara kwenye akili yako na kwenye maisha yako, inakusukuma tu yafanye mambo uliyoyawasha. Fanya mambo ya Mungu, washa mambo ya Mungu, itakusukuma kufanya mambo ya Mungu na kutenda mema na kuishi mema na kukimbia uovu, kukimbia dhambi. Mpendwa ndugu yangu wa Kristo, Mungu anataka tu tuishi maisha ya haki hapa duniani, hakuna ingine maisha. Tukimbie tu dhambi, tukimbie ubaya, tukimbie uovu. Ndio Mungu anataka yale maisha, hataki mengine. Mungu hataki mengine yote. Ndio sababu Mungu anakukumbusha tena, anakuja kuambia ni nini unaowasha, nini macho yako inatizama muda mrefu, ni nini jicho lako linaowasha muda mrefu, unaangalia nini kwa muda mrefu? Yale unayoangalia kwa muda mrefu ndio yanakuingia kwenye akili yako, mtu wa Mungu. Angalia mambo ya Mungu ya kuingia, hapana uangalie mambo ya dunia. Dunia yatapita. Inashangaza sana na ni huruma na ni ole.
Wewe Mkristo, umeitwa Mkristo, uko pale uko nawasha tu mapicha za ngono, uko nawasha tu mapicha za usharati, uko nawasha tu mapicha za uchawi, za walozi, za kuuana, uko nawasha tu mambo ya mavita mavita, ya kupigana pigana, kuuana uana, mambo ya umbea, mambo ya usutwa, mambo ya ulevi, watu wanakuwa wanalewa pombe, njoo uko nawasha watu wakwenda kumabaa, kwenda kuuza mamili yao, njoo uko nawasha. Mpendwa mtu wa Mungu, acha kuwasha vitu kama vile vitakupotezea muda, ni vya kipagani, vya kishetani, vinakuja kupotezea muda. Yale unayoyatazama, yale unayoyawasha, yale ndiyo yatakuingia kwenye akili yako na ndiyo yatakuimpact kwenye akili yako na kwenye roho yako, na yatakusukuma tu yafanye yale uliyoko na washa. Na kuja kushauri tena, washa mambo mazuri, washa mambo mazuri, washa neno la Mungu, washa mambo la Mungu, washa mambo ya Mungu, soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, soma neno la Mungu. Kamata muda ukamata wokovu, nyimbo za wokovu imba, zitakurudisha, zitamrudishia Mungu utukufu na zitakuweka kwenye utukufu na kuepusha na mazambi na njia zibaya. Ndugu zangu, nawashauri tena, angalia vitu unavyoviwasha. Nakuja kuambia, angalia vitu unavyoviwasha. Usikale muda mrefu tu kwenye televisheni yako uko nawasha tu vitu havitakurudishia Mungu, havitamrudishia mtu Mungu utukufu, vya vitakupeleka kwenye maangamizi, kwenye upotofu. Uko nawasha tu mamiziki ya kidunia, unawasha tu watu wachawi, walozi, kisi wako na wana mavita, kisi wako wana ovyo, unawasha watu mambo ya usherati, ya uzinifu, mapicha ya ngono, njoo uko nawasha. Yani hauwashi hata vitu vya kumrudishia Mungu utukufu. Hata roho yako peke yako inakuwa inajisumbua, inasema mimi si niliokoka, lakini kuna washa hivi, na roho ya kusukuma kuacha. Ile ni roho ya shetani imekufunga wewe, mtu wa Mungu. Achana na yale roho ya kuwasha mambo isiyomtukuza Mungu. Washa mambo yanayomtukuza Mungu kwenye macho yako, yaone yaliyomtukuza Mungu. Mungu aliumba ya macho ili awashe mambo mazuri, yawashe yaliyomtukuza Mungu. Usikale muda mrefu tu kwa kuwasha mambo isiyomtukuza Mungu, kwa kuwasha mambo maovu, kwa kuwasha tu mambo ya picha ya za ngono, picha za umbea, za kutukanana, za matusi, za watu wakosa adabu, watu wasio. Wewe mtu wa Mungu, angalia vitu unavyowasha kwenye macho yako, ndio yatakusababisha na yatakupeleka kwenye njia ya, ukiwasha mema yatakupeleka kwenye njia mema, na ukiwasha vibaya vitakupeleka kwenye njia vibaya. Sikia jinsi neno la Mungu linasema katika kitabu chake cha Mathayo sura 6 na mstari wa 22 hadi 23. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Unasikia mtu wa Mungu, popote pale ulipo ulimwenguni, taa ya mwili, mwili wako una taa, mwili wako una taa ya kuangaa popote ulimwenguni. Mungu anasema mwili wako una taa. Taa ya mwili ni jicho lako. Taa ya mwili ni jicho lako. Taa ya mwili ni jicho lako, mtu wa Mungu. Jicho inapowasha ndio inatuma mwili kutenda maovu. Yale yenye jicho iliyowasha inatuma mwili kutenda. Ndio Mungu anasema taa ya mwili ni jicho lako. Jicho iwashayo mambo, jicho iwashayo mambo mazuri, mambo safi, mwili wako wote utakuwa safi. Yaani jicho yoyote ile inaowasha mambo safi, jua ya kwamba mwili wote utakuwa safi. Ndio sababu nakwambia, ni kitu gani unayowasha? Ni kitu gani unaokaa unaangalia muda mrefu? Ni kitu gani jicho lako linaoona? Yale yanayoona jicho lako kwa muda mrefu ndio linakuwa linaharibu mwili, linaharibu roho. Ona mambo mazuri. Ukiwa mwili, jicho lako likiwasha mazuri, mwili wako utakuwa ni nuru, kwa kuwa Mungu alisema sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni wapi wanaweza kukamata taa waiweke chini ya meza ikangaa? Taa inaikaa juu ili iangae na ulimwengu wote ujue kuna taa.
Wewe ni taa ya Mungu, wewe ni taa ya dunia hii. Popote ulipo mtu wa Mungu, inabidi uangae. Angalia mambo unayoangalia kwenye maisha yako, yenye jicho lako linaowasha. Uwe makini sana na mambo jicho inayowasha kwa muda mrefu. Ikiwasha mazuri, mwili wote utakuwa kwenye nuru, na ukiwasha mabaya, mwili wote utakuwa kwenye giza, na ukikuwa kwenye giza uko kwenye maangamizi. Mtu wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba, turudie tena musikie, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Jicho lako likiwa safi, Mungu anatuamuru jicho. Hii jicho letu sisi watu wa Mungu tuliokoka, tuliomkubali huyu Yesu, tuliokubali njia hii ya wokovu, tuliokubali kuacha yote, macho yetu iwe taa, iwe taa ya kuwasha mambo mazuri, ili mwili wetu wote uwe nuru. Popote tutakapokwenda, mwili wetu uwe nuru, upate kujiepusha na anasa na ziki ya dunia. Ona mambo unayoyawasha, mtu wa Mungu, washa mambo mema. Mungu anatushauri tuwashe mambo mema, yale yenye jicho inayowasha. Ikiwasha mazuri, mwili wote unakuwa ni nuru, mwili wote unakuwa ni nuru. Washa mambo mazuri, mtu wa Mungu, washa mambo mazuri. 23 nasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, wewe mtu wa Mungu, jicho yako ikiwa giza, ikiwasha tu mabaya, pale ujue uko kwenye giza, uko kwenye kupotea. Ujue giza tu, giza inaonyesha shetani, inaonyesha mabaya, inaonyesha mahasi, inaonyesha kupotea, inaonyesha kwenye kulala kwenye usingizi. Wewe mtu wa Mungu, jicho lako likuwa kwenye giza, jua na mwili wako wote, mwili wako wote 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 utakuwa kwenye giza. Ile nuru itakuwa imetoka, ile nguvu ya Mungu itakuwa imetoka, ile uwezo ulikuwa nao ya Roho Mtakatifu atakuwa amekukimbia. Utabaki peke yako, utabaki umesumbuka, umesumbuliwa tu na mwili na tamaa ya dunia. Na vile vyote, ndugu zangu wapendwa wa Kristo, havitawapeleka fasi. Mwili na tamaa yake haitakupeleka fasi, dunia hii na tamaa yake haitakupeleka fasi. Ndio sababu neno la Mungu tena linakuja tena muda huu na siku tena ya leo na saa kama hii, kukukumbusha mtu wa Mungu, kukwambia angalia mambo unayoyawasha, angalia mambo jicho yako inayoona kwa muda mrefu. Jicho ni nuru ya mwili, jicho ni taa ya mwili. Jicho lako, nakuja kukukumbusha mtu wa Mungu, jicho lako ni taa ya mwili. Popote unapoenda, macho yako unapotizama, jua ya kwamba itazame mema, kwa kuwa ni taa ya mwili. Hiyo jicho Mungu ameyaweka ili iwe taa ya kuongoza mwili, iwe ile taa ya kuweka mwili huyu kwenye neno la Mungu la kweli, kwa kumtumikia huyu Mungu, kwa kumwabudu huyu Mungu, kwa kuona matendo makuu ya huyu Mungu, kwa kuona kazi ya Mungu maishani mwako na kuona kazi ya msalaba hiyo Yesu aliyafanya hapo Golgotha. Mtu wa Mungu, jicho yako ni taa ya mwili. Nakuja kukukumbusha tena, nakuja kukuambia ni kitu gani mtu wa Mungu unayoona kwa muda mrefu. Unawasha nini kwenye TV yako? Unawasha nini kwenye simu yako? Unawasha watu gani? Unaona watu gani kwenye makili yako na kwenye macho yako? Unaona mambo gani? Macho yako inaona kitu gani? Yale yote mambo macho inayoona, ndugu mpendwa, ujue ni yale mwili itakayoyafanya. Ikiona mema, mwili wako utakuwa nuru na itatenda mema na itakuwa kwenye nuru na Mungu atakuwa pamoja nawe. Na ikiwasha mabaya, jua ya kwamba nuru mwili wako wote utakuwa kwenye giza na Roho wa Mungu atakuwa ametoka na Mungu atakuwa mbali na wewe, na itakuwa ni ole kwako, na itakuwa ni sikitiko kwako, na itakuwa ni huzuni, itakuwa ni kilio, itakuwa ni mateso. Mtu wa Mungu, acha ona macho yako, ambia Mungu akupe macho ya kuona mazuri, iondoe yale tamaa yote yenye macho ilikuwa inafuatilia kuyaona, kwa kuwa macho ni taa ya mwili wetu. Macho yetu ni taa ya mwili wetu. Tuyaone mema hapa duniani, tuyaone mema, Tuyaone mema hapa duniani, watu wa Mungu, tuyaone mema, tuyaone haki ya mwana ya Mungu, tuyaone mema ya Mungu, watu wa Mungu, tuyaone mema ya Mungu, tuyaone mema ya Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, mama wa Kristo, tuyaone mema ya Mungu, macho yetu yaone mema ya Mungu, masimu yetu ya kuwa tumewasha mema ya Mungu, kwenye mativi yetu tuwashe mema ya Mungu, popote pale tuwashe mema ya Mungu, ili huyu Mungu apate kuonekana katika maisha yetu na kwa safari ya wokovu. Baba, bariki watu wako wakumbuke tena, e Mungu. Walikuwa wenye upotevu Baba. Mungu wabariki, wasaidie, macho yao ipate kuona Baba, kama ulivyotaka waone hapa duniani Jehova. Mungu Baba yangu, Mungu wa mbinguni, nakuita tena Baba, ona watu wako wakumbuke ulimwenguni zima Baba, walikuwa wamefungwa na shetani, macho yao yalikuwa yamefungwa na shetani, wayaone nuru Baba, wasione giza. Macho yao ikuwe nuru, ili mwili wao wote ukuwe nuru Baba. E Mungu, nawaombea watu wako na waleta mikononi mwako Baba, na achilia Roho wako Mtakatifu Baba apate kuwasemesha, apate kusema nao tena kwa muda huu na kwa sauti hii Baba, ili walisikie na walitii neno lako na walifanye na macho yao Baba. Ilikuwa imewasha mabaya, iwashe mema Baba, yatakurudishia utukufu, na ili Baba nao siku moja wapate kuingia katika ufalme wa mbinguni, upate kuwasamehe makosa yao Baba. Mungu wa mbinguni, Baba yangu Baba, nakuomba, ninaamini Baba utatenda. Nikaomba ya Baba ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba nikiamini, amen.